Salam alaikum. Karibu tena tuendelee na kuchambua muhtasari wa hii tamthilia ya Wema Hauozi. Leo tunaangalia muhtasari wa sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu imegawanyika katika maonyesho mawili. Katika haya maonyesho tunawapata wahusika wanne: Mishi, Mabula, Dama na Hiza. Hiza hatujampata hapo mbeleni, lakini tunampata katika hii sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, onyesho la kwanza. Ni jioni na tunaambiwa ni baada ya wiki moja. Ni nyumbani kwake Mabula. Mabula ameketi kwenye sofa kuukuu, amevalia shati jeusi na suruali ndefu ya kijivu iliyokunjwa mguuni. Anaonekana mwenye mawazo. Mabula anamuita Mishi. Mishi anaitika na kutokeza baada ya muda. Mabula anamwagiza Mishi kumwandalia jembe kwani alitaka kwenda naye shambani. Mishi hayaamini maneno yale, hata anacheka. Mabula anamweleza kuwa hana utani na kuwa ameamua vile baada ya kufikiri kwa muda, kwani ahadi zote ambazo amepewa kuhusu kutafutiwa kazi hazijatimia. Mishi anamweleza kuwa ingekuwa taabu kwake shambani kwani ni miaka mingi tangu ainamishe mgongo shambani. Mabula anataka kuonyesha kuwa anamaanisha alilosema. Anajibu Mishi kwa methali. Anasema mtu hujikuna ajipatapo Mishi. Mishi hataki wazo lile. Anaona kuwa kwenda kwa Mabula shambani kungeletea familia yao aibu na wangesemwa na watu. Anasema jina la Mabula ni kubwa na lazima wafiche uchi wao. Mabula hajali. Anasema mtu hali sifa na hata sifa hizo ni za jana. Anamaanisha kuwa hata hizo sifa ambazo wanajaribu kuficha ni sifa za siku za kale. Mishi bado anapinga, lakini Mabula anamshawishi mpaka anakubali, kwa sababu tunamwona Mishi akisema haya mume wangu. Ghafla Dama anaingia kutoka shuleni na ana bahasha. Mishi anamuuliza ni barua ya nini. Alifikiri ni kutoka labda shuleni wakidai ada ya shule. Dama anamweleza kuwa ni barua ya babake, ni barua ya Mabula. Anamkabidhi Mabula ile barua akisema kuwa amepatiwa na mwalimu wake na kuwa imetoka mjini. Dama anaondoka. Mabula anaifungua na kuisoma. Mishi ana kiu sana, anataka sana kujua kilicho kwenye barua ile. Mabula anamweleza kuwa barua ile ni majibu ya maombi ya kazi aliyokuwa ameomba na kuwa anatakikana aende ofisini kesho kutwa kwa ajili ya usaili, kwa ajili ya interview. Mishi anafurahi na kumweleza kuwa itakuwa bora aipate kazi hiyo ili wapate kusitirika. Mwisho wa onyesho la kwanza. Sehemu ya tatu, onyesho la pili. Hapa tunampata Hiza na Mabula. Tunaambiwa ni siku iliyofuata. Mabula yumo ofisini mwa mkurugenzi. Ofisi yenyewe ni kubwa. Tunaelezwa kuwa ina meza ya mkurugenzi, kiti chake, pamoja na kiti cha mgeni. Pembeni kuna sofa mbili ndogo za kupendeza. Hiza anamkaribisha Mabula. Hiza ndiye mkurugenzi. Hiza anamkaribisha Mabula, anamweleza kuwa walipata maombi yake na wanafurahi sana. Mabula anashangaa ni kwa nini, mbona wafurahishwa na maombi yake ya kazi. Hiza anamweleza kuwa ni kwa sababu shirika lao linahitaji watu kama yeye Mabula, watu wanaojali na kudhamini uwajibikaji, kwani hili shirika lao linaenzi uwazi na uwajibikaji. Wanakuwa na mazungumzo yao na tunaona Hiza akimueleza Mabula kuwa kamati ya uajiri iliamua kwa kauli moja yeye Mabula apewe kazi ile. Mabula anashukuru. Anaelezwa kuwa hakutakuwa na usaili kwa sababu rekodi yake i wazi. Anaarifiwa kuwa atapewa wiki hiyo ili kujiandaa na wiki ifuatayo aende aanze kuchapa kazi. Mabula anainuka, anashukuru sana kwa nafasi ile akisema, ni fahari kwangu kujiunga na nyinyi. Hiza anamwambia umekaribishwa. Mabula anasema asanti, anaondoka huku Hiza akimsindikiza kuelekea mlangoni. Mwisho wa maonyesho yote mawili ambayo ndiyo yameunda sehemu ya tatu ya tamthilia ya Wema Hauozi. Asante kwa kutazama na kwaheri.